أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأول قبل كل شيء بلا ابتداء، والآخر بعد كل شيء بلا انتهاء. ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد بن عبد الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake pamoja na ahli baiti zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukiwa katika masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja, tumeona tuzungumze jambo ambalo liko mbele yetu, jambo linalohusiana na Eidul Ghadir. Eidul Ghadir ni siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimtangaza rasmi Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kuwa sasa ndiyo kiongozi baada yake rasmi. Lakini haya tunayapata wapi? Ni amri ya nani? Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwelekeza Bwana Mtume na kumwambia awaambie Waislamu kwa mara nyingi, kwa sehemu nyingi tofauti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpa habari Bwana Mtume ya kwamba hija hii mwaka huu ni hija yako ya mwisho, ni hija ambayo wanatakiwa waje watu wengi kwa wingi, watu wakatangaziwa, watu wakaambiwa ya kwamba Mtume anasema hija hii ni hija ya mwisho, hato hiji tena. Kwa hiyo watu wanatakiwa waende hija kwa wingi, na watu walikwenda hija kwa wingi, na inasemekana idadi yake hakuna aliyeifahamu idadi yake isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa ni hija ya mwisho, kuna mambo muhimu ambayo Bwana Mtume anatakiwa ayaelekeze kwa umma. Ikiwa jambo la msingi na jambo kubwa na jambo zito ni nani atakuwa baada yake? Ni hija ya mwisho, Bwana Mtume unaondoka. Lakini nani atakayesimamia mambo ya Uislamu? Nani atakayewaelekeza Waislamu na dini yao? Nani atakayewafundisha yale maelekezo ya Bwana Mtume, maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Bwana Mtume Muhammad?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasoma katika Quran, Allah anamwambia Bwana Mtume, ya ayuha rasulu, ewe mjumbe. Hapa hajaanza kutumia lafdhi zingine, anamwambia ya ayuha rasulu, ewe mjumbe, wewe ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha kile kilichoteremshwa kwako wewe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Mola wako. Wa in lam tafa'al, na ikiwa hautofanya, hautofikisha jambo hilo, fama ballaghta risalatahu, utakuwa haujafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi chote cha miaka 23. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, ewe mjumbe, fikisha ujumbe huu, lakini ikiwa hautofikisha ujumbe huu, kana kwamba haukufanya kazi yoyote ndani ya miaka 23. Sio ujumbe mdogo, sio kitu kidogo, sio jambo dogo. Ikiwa hautofikisha, wa illam tafa'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas, lakini Mwenyezi Mungu atakukinga, atakulinda kutokana na watu. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi wale waliokufuru. Katika aya hii ukiitazama, tunapata mambo manne muhimu. Jambo la kwanza ikiwa ni tashrifu nabii birrisala, ni kule kumtukuza Bwana Mtume Muhammad kwa ile risala aliyokuwa nayo, kwa ule ujumbe aliyokuwa nao, na ya kwamba yeye ni rasulu min indillah, ya kwamba hakuna shaka ya kwamba yeye ni mjumbe, ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili tunalofaidika katika aya hii, al-amru bitabligh, ni amri anayoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwelekezea mtume wake ya kwamba fikisha, baligh, fikisha. Hiyo ni fi'lu amri, siyo khiari, sio ni jambo la kwamba mtume unaweza ukafikisha, unaweza usifikishe, unaweza ukawaeleza watu, unaweza usiwaeleze. La, baligh fi'lu amri, unataka hutaki, baligh, fikisha, waeleze Waislamu, waeleze watu. Lakini jambo lenyewe ni jambo ambalo limetoka kwa Mola wako. Baligh ma unzila ilaika min rabbik, jambo lenyewe ni la kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na indhar, jambo la tatu tunafaidika katika aya hii ni indhar, onyo. Ikiwa hautofikisha jambo hili la muhimu, jambo hili kubwa, jambo hili zito, ikiwa hautofikisha utakuwa haujafanya lolote ndani ya miaka 23. Lakini jambo la nne tunalofaidika katika aya hii ni kwamba kule kufikisha katika jambo hili au kufikisha jambo hili, kufikisha ujumbe huu kwa watu, Mwenyezi Mungu atakulinda, Mwenyezi Mungu atakukinga, Mwenyezi Mungu atakukinga na watu. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume fikisha, Lakini mwisho anamwambia mimi nitakulinda na watu. Kuna nini? Ukiangalia jambo lilivyokuwa, risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jinsi ilivyokuwa, watu walikuwa hawampendi Bwana Mtume Muhammad, watu walimpiga vita Bwana Mtume Muhammad, makafiri hawakulala kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo anakuja mtume anakufa, lakini anaambiwa baligh, fikisha, kuna ujumbe wa muhimu, fikisha. Kama haujafikisha ujumbe huu, miaka yote haujafanya lolote. Hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo makafiri walikuwa wanatambua, makafiri walikuwa wanajua kwamba mtume atafikisha nini, na hilo jambo ni jambo la muhimu, kwa sababu ataondoka yeye, baada yake kuna jambo litabaki, kile anachotaka kufikisha tufanye kisifike. Bwana Mtume toka anatangaza Hijjatul Wadaa, watu wakatoka kwa wingi, watu wakajikusanya, watu wamekwenda kuhiji na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hija ya mwisho. Na makafiri walikuwepo kutaka kushuhudia, lakini na kutaka kuvuruga kile anachotakiwa kufikisha Bwana Mtume Muhammad. Tunaambiwa katika hija ile Bwana Mtume alitakiwa kuwatangazia watu ujumbe ule Al-Kaaba, awaeleze watu ujumbe alioteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naondoka, lakini mnatakiwa muwe na nani? Baada yangu msikilize nani? Baada yangu dini yenu muichukue kwa nani? Baada yangu maelekezo ya Uislamu myachukue kwa nani? Lakini haikuwezekana. Katika viwanja vya Arafa vile vile haikuwezekana Bwana Mtume atangaze. Walikuwa akifanya nini? Watu walikuwa wapo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila anapokwenda watu wako na Bwana Mtume, wanataka wasikie neno kutoka kwa Bwana Mtume, nini anacho, nini anataka kufikisha. Lakini wale waliokuwa na nia yao mbaya asifikishe. Ilikuwa kila anapokuwa anapata fursa Bwana Mtume ya kuzungumza na watu, wao wanaanza kutoa takbira, wao wanaanza kukabir, Allahu akbar, Allahu akbar, wanaanza kutoa takbiratul ihram. Sasa Bwana Mtume atatangaza, aache takbira, atangaze jambo lake. Anaenda nao hivyo katika viwanja vya Arafa. Kila Bwana Mtume akipata nafasi ya kukaa, wanaanza kukabir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Almuhimu Bwana Mtume asitangaze. Ikaendelea namna ile, hija inamalizika, Bwana Mtume Muhammad sasa watu wanaondoka, watu wanarudi majumbani mwao. Hija imemalizika, watu wanarudi, lakini bado kuna jambo Bwana Mtume hajafikisha. Watu wakawa na Bwana Mtume, hawajamwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihikmatihi, kwa hikma yake akataka jambo hili lisimame, jambo hili lisije likafeli, jambo hili ni lazima lifike, watu ni lazima waelezwe ujumbe huu. Watu hija imemalizika, wanaondoka, lakini katika kule kuondoka kwao Kuna sehemu moja ambayo sehemu hiyo ni jangwa. Sehemu hiyo hakuna mmea unaota, kuna jua kali, mtu huwezi ukasimama. Ni sehemu mtu unatakiwa ufanye haraka, uende mbio kupita sehemu ile. Ghadir Khum, katika bonde ambalo maji yalikuwa, mvua ikinyesha maji yanasimama pale, lakini hakuna kinachoota, ni jua kali. Sasa wale ambao nia yao ilikuwa ni mbaya wakafanya nini? Mbele yake kuna sehemu inayoitwa Juhfa. Ni sehemu ambayo ni tulivu, ni sehemu ina minazi mingi, ni sehemu ina miti mingi, unaweza ukapumzika. Sasa Bwana Mtume alipoondoka, watu wale wakajua kwamba Bwana Mtume atakwenda kuitangazia Juhfa. Walichokifanya ni asrau, wakafanya haraka, wakatangulia Juhfa. Wao wakafanya wepesi, wakatangulia kwenda Juhfa, kwa sababu kule kuna miti mingi, kule kuna utulivu, kuna ubaridi, wanaweza wakakaa. Na walikuwa wanatambua kwamba Bwana Mtume atakaa pale, kwa sababu Maka imeshindikana, Arafa imeshindikana, sasa wanakwenda kule, Mtume anaelekea kule. Walichokifanya wakatangulia kwenda Juhfa, na Mwenyezi Mungu akataka jambo lake lisimame. Baada ya kufika Ghadir Khum, Bwana Mtume Muhammad akaamrisha watu wote wasimame, wale walioko nyuma wafanye wepesi waje, lakini wale ambao washatangulia basi warudi. Sehemu ambayo kuna jua kali, sehemu ambayo hakuna miti, watu wanaweza wakakaa wakapumzika chini ya vivuli, hakuna pale, watu wakakaa, watu wakajikusanya. Bwana Mtume Muhammad akaamrisha hema litengenezwe, mimbari itengenezwe, ikatengenezwa vizuri, lakini pale palikuwa na miti mitatu. Ghadir Khum palikuwa na miti mitatu. Bwana Mtume Muhammad akaamrisha ya kwamba chini ya miti ile asikae mtu yoyote, watu wote wakae kwenye jua. Lile hema na mimbari yake ikatengenezwa pale, mtu yoyote asije akakaa kwenye kivuli, watu wote wakae kwenye jua. Ni jambo gani anataka kulifikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Allahumma salli ala Muhammad. Wale waliokuwa wanataka Bwana Mtume asifikishe, sasa tupo mahala hapa, wameshatangulia, wanapumzika, wanaambiwa Bwana Mtume kasimama Ghadir Khum, anawasubiri. Mimbari ishaandaliwa, watu wako wamekaa wanasubiri kusikiliza ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya mimbari kukamilika na watu tayari wameshajikusanya, wamekaa kusikiliza nini anacho Bwana Mtume. Jua likiwa kali, joto kali, hawawezi kusimama kwa muda mrefu, lakini ndiyo amri ya Allah, ujumbe unatakiwa ufike. Ni ujumbe gani? Ni nani atakayekuwa kiongozi baada yangu? Ni nani mnatakiwa mchukue dini yenu? Ni nani mnatakiwa mchukue mafundisho ya Uislamu kutoka kwa nani? Ni hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya watu wamekaa wametulia kwenye jua kali, na wengine wakawa wanachukua vipande vya nguo zao wakiweka chini kwa ajili ya kukanyagia jua lilivyokuwa kali na kujifunika katika vichwa vyao. Makoo yamekauka, mtu hawezi akatoa ukelele. Zile takbira zilikuwa zinatolewa, leo hakuna sababu ya kuleta takbira hapa.
Kwanza ni jua kali, halafu makoo yamekauka, halafu hakuna sababu ya kuleta takbira hapa, hija imeshamalizika. Katika maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo, Bwana Mtume anasimama anatoa hutuba ndefu, akaleta hutuba ndefu Bwana Mtume Muhammad, akawaeleza watu, kawaambia watu, je, sikuwa mimi ni bora kuliko ninyi? Mimi ni bora kuliko ninyi? Watu wakasema bala ya Rasulallah, ni kweli ya Rasulallah. Bwana Mtume anawaambia sija kufikishieni ujumbe wa Allah. Watu wakasema ndiyo ya Rasulallah, umetufikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume kawaeleza mengi, lakini ikafika anawaambia, je, sikuwa mimi ni kiongozi wenu? Watu wakasema bala ya Rasulallah, ndiyo ewe Mtume wa Allah, wewe ndio ulikuwa kiongozi wetu. Sasa anawaambia ule ujumbe ninaotaka niutoe hapa, ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha fikisha, baligh, ni lazima ufikishe. Sasa ni huu hapa, man kuntu maulahu. Baada ya hutuba ndefu Bwana Mtume anawaambia man kuntu maulahu, yule ambaye mimi nilikuwa kiongozi wake, fahadha aliyun maula, basi huyu hapa Ali ni kiongozi wake. Bwana Mtume Muhammad baada ya lile hema kutengenezwa na ile mimbar, akapanda akamchukua Ali ibn Abi Talib, akamshika mkono wake, anatangaza haya maneno akiwa ameinua mkono wake mpaka makwapa, weupe wa makwapa yake pamoja na Ali akawa yanaonekana. Ikhwani, sio jambo la mchezo, sio jambo jepesi, ni jambo ambalo Mtume kama hatofikisha kwa watu hajafanya kazi yoyote ndani ya miaka 23. Anawaambia watu man kuntu maulahu, yule mimi niliyekuwa kiongozi wake, fahadha aliyun maula, huyu hapa Ali atakuwa ndiyo kiongozi wake baada yangu mimi, atakuwa kiongozi wake baada yangu mimi. Lakini watu tukaja tukatafsiriwa tafsiri nyingi za maula hapa, unajua maula, wengine wakaenda, unajua hii bana ni kupenda tu, yani yule ambaye alikuwa ananipenda mimi, basi huyu hapa Ali ampende baada yangu. Ikhwani, sarahatan, nafsi zetu tuziweke kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anawakusanya watu kwenye sehemu ambayo kwanza ni jua kali, watu wanataabika, hakuna aliyekaa katika kivuli. Halafu leo anakuja kuwasimamisha watu, anawaambia yule ambaye alikuwa ananipenda mimi basi ampende Ali baada yangu, yule ambaye alikuwa ananipenda mimi ampende Ali bin Abi Talib baada yangu, yule ambaye alikuwa mimi ni kiongozi wake basi huyu ndiye kiongozi wake. Na Bwana Mtume akaomba dua pale, Allahumma wali man wala, e Mwenyezi Mungu. Hizo ni dua Bwana Mtume anaomba, na dua ya Bwana Mtume hairudi, na dua ya Bwana Mtume laisa madha laiba, sio mchezo. Allahumma wali man wala, kwa yule atakayemfanya Ali ibn Abi Talib ni kiongozi wake. Lakini waadi man ada, namfanyie uadui yule atakayemfanyia uadui Ali ibn Abi Talib.
Halafu iwe tafsiri yake ni kupenda. Yaani Bwana Mtume pamoja na shughuli yote, jua kali, anakuja kueleza watu, yule ambaye alikuwa ananipenda basi ampende Ali baada yangu, lakini yule ambaye, halafu pia na dua kali, dua nzito kama hii, yule atakayemfanyia uadui Mwenyezi Mungu mfanyie uadui katika kupenda. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kutangazwa rasmi, la kusimikwa rasmi, na watu wote wajue na watu wote waelewe kwamba baada ya Bwana Mtume Muhammad kiongozi ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Ikhwani, baada ya Ali ibn Abi Talib kutangazwa pale, tuelewe ya kwamba pale hajateuliwa, pale ametangazwa rasmi, pale anatangazwa rasmi, wa ila kuteuliwa ni mwanzo wa dawa. Toka mwanzo wa dawa Bwana Mtume alipokaa na watu wake, Mwenyezi Mungu alipomwambia wa andhir ashirataka alaqrabin, alisimama, lakini pale nako akawaeleza nani atakuwa waziri wangu. Watu kimya. Alikuwa ni Amirul Mu'minin. Kwa hiyo Eidul Ghadir ilikuwa ni kutangazwa rasmi, ni kusimikwa rasmi na watu wote watambue hilo. Baada ya kusimikwa rasmi, baada ya kutangazwa rasmi, Bwana Mtume akaamrisha watu wote wampe bai'a, watu wote wampe bai'a. Sio bai'a ya kumpenda, ni bai'a ya kwamba huyu ni kiongozi wangu. Watu wakatoa bai'a pale, maswahaba wote wakatoa bai'a pale, wakiwa wanatoa bai'a wakimpongeza, bakhin bakhin yabna Abi Talib, hongera ewe mtoto wa Abi Talib, asbahata maulai, umekuwa ni kiongozi wangu, wa maula kulli mu'minin wa mu'mina, na umekuwa ni kiongozi wa Waislamu wote. Watu wakatoa bai'a ya kwamba umeshakuwa kiongozi, wewe ni kiongozi wetu baada ya Mtume. Baada ya hapo, jambo hili ni kubwa na ni zito. Nimalizie na mashairi aliyoyatoa Hassan ibn Thabit al-Ansari baada ya tukio hili la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumtangaza rasmi na kumsimika rasmi Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hassan ibn Thabit al-Ansari akasimama kamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, unaweza ukaniruhusu basi nitoe beti walau mbili tatu kuhusiana na jambo hili? Bwana Mtume akamwambia, bala ya Hassan, fanya kazi yako ya Hassan, ni jambo zito, ni jambo kubwa. Akasimama Hassan ibn Thabit, alikuwa ni mshairi mzuri, akaanza kueleza jambo hili. Anasema, yunadihim yawma alghadiri binabiyihim au nabiyuhum, anawaita siku ya Ghadir Khum. Hapa tukiwa katika jangwa hili la Ghadir Khum, mtume wao nabiyuhum, mtume wao anawaita. Lakini ni kwa kitu gani? Waqad jaahu Jibrilu an amri rabbihi, Jibrili amemjia huyu mtume wao Ana amri rabbihi, na jambo kutoka kwa Mola wao, na jambo kutoka kwa Mola wake, lakini jambo hilo likiwa ni amri, wabalighuhum ma anzala Allahu rabbuhum, wafikishie, waambie kile alichokiteremsha Mola wao, waambie, waeleze. Sio amri au sio khiari, ni amri, waeleze. Faqama bihi idhalika rafi'a kaffihi, Bwana Mtume akasimama hali ya kuwa ameinua mkono wake, ameuinua mkono wake akiwa akisema, faqal, anasema man maulakum wa waliyukum, akiwauliza maswahaba, akiwauliza Waislamu, ni nani kiongozi wenu? Ni nani kiongozi wenu? Wakasema ilahuka maulana wa anta waliyuna, Mola wako wewe ndiyo muumba wetu, ndiyo Mola wetu, na wewe ndiyo kiongozi wetu, ndiyo walii wetu kwenye mambo yetu. Faqala lahu qum ya Ali, Bwana Mtume akasema qum ya Ali, simama ya Ali, fa innani, hakika yangu mimi. Anaanza kuwaeleza Hasan ibn Thabit hapa anatoa yale aliyoyazungumza Bwana Mtume, lakini kwa namna ya mashairi. Anasema faman kuntu maulahu fahadha waliyuhu, yule niliyokuwa mimi ni kiongozi wake, mimi ni walii wake. Fahadha waliyuhu, huyu Ali ni walii wake.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu ni kiongozi wake. Mwisho wa mashairi yake Hasan ibn Thabit al-Ansari anasema hunaka daa, lakini Bwana Mtume akaomba na dua, Allahumma wali waliyuhu, ewe Mwenyezi Mungu mtawalishe, mfanye katika uongozi yule atakayemfanya Ali ibn Abi Talib ni kiongozi wake, kwa maana yeye atachukua dini yake kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakwendea katika Eidul Ghadir, Eidullahi al-Akbar, Idi kubwa, Eidul Wilaya, Idi ya uongozi. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue jukumu moja, kwa sababu jambo hili limekuwa ni jambo linatafsiriwa kwa tafsiri za watu, sio tafsiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunatakiwa jambo hili tulifatilie, jambo hili tufanye tahqiq, tufanye uchunguzi, tufanye bahthi, ili lisije kuwa linatafsiriwa halafu kwa wale ambao hawatambui wakaona ndiyo sahihi, halafu akasikia tafsiri zingine, akasikia maneno mengine, ikaonekana yale ni maneno ya watu, yale ni maneno ya kutaka kuwafanya watu wasiwe pamoja. La, Kwa hiyo ni jukumu la Waislamu wote kwenda kufanya bahthi na tahqiqi ya jambo hili ili waweze kujiridhisha, kila mmoja alichukue jambo hili bihakikatihi, kwa ukweli wake, sio kwa kusikia, kwa sababu ni jambo zito. Unaachiwa nani atakuwa kiongozi baada ya Bwana Mtume, si jambo dogo, si jambo jepesi. Kwa hiyo ni Waislamu wote tunatakiwa tulifuatilie jambo hili, tujiridhishe, lakini tuweze kufata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Amma ba'd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Wa salli wa sallim ala Fatimati az-Zahra sayyidati nisa'il alamin salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. صل على سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد وصل على أئمة المسلمين زين العابدين والباقر والصادق والكاظم والرضا والجواد والهادي والعسكري والقائم الحجة المهدي الذي لولاه لساخت الأرض بأهلها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.